Mimi niseme kwamba Yanga Afrika kama hii michuano hawajaitendea haki. Sawa, hawajaitendea haki. Kwa maana gani? Unajua hii michuano ina rekodi kubwa sana. Tunafahamu kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki. Na miongoni mwa wachezaji ambao wametoka kusajiliwa na wakaonekana walipitia kwenye michuano hii. Emmanuel Okwi tulimuona alitokea katika michuano hii. Hamis Kiza naye pia Diego alitokea hapo. Didier Kavumbagu naye kama unakumbuka Burundi alitokea katika michuano hii. Nilishangaa sana kuona Yanga wanaichukulia poa michuano, utafikiri kwamba wao wana kitu cha kujivunia kama Simba. Sikuona kwamba Yanga wangewaiga Simba, wao wangeenda na mtazamo wao. Kwa maana gani? Wana deni wao kwa mashabiki. Makombe ya maana hapa kwa maana ya VPL pamoja na FA, makombe wameyakosa. Hii ingewafanya wao kama viongozi wangekaa chini wangesema okay, sisi huu ni muda wa kuwafurahisha mashabiki wetu. Kwa nini hatujawapa? Hawana kitu chochote hawa. Kwa hiyo inabidi sasa huu ni muda sahihi wa kuwafanya mashabiki wafurahi. Tuchukue Kagame Cup, haijalishi ina pesa ngapi, haijalishi kwamba wachezaji wamechoka kiasi gani, lakini ulikuwa ni muda wa kuyapa respect michuano ya Kagame Cup. Nimewashangaa sana viongozi wa Yanga. Ina maana wao fikra yao ni ipi? Wanaenda kuchukua klabu bingwa, ndio maana wamedharau Kagame Cup. Siwafikirii, kwa maana kwanza kikosi chao kinaenda kutengeneza tena upya wingi wa wachezaji wapya 8 mpaka 9, wengi ni wageni. Tutategemea kuiona Yanga ambayo inastagu vile vile, ingizo jipya la wachezaji wengi. Kwa hiyo mimi nisingewashauri Yanga kuichukulia poa michuano ya Kagame, wangeingiza kikosi chao na kulichukua kombe na kuwafurahisha mashabiki wa Yanga ambao wamemisi furaha. Ukiwatazama hata walivyokuwa wakijitokeza kwenye michuano kadhaa ambayo hii imepita juzi, wanakula goli 3-1. Ukiwatazama mashabiki ambao walikuwa wamekaa kwenye viti, wote walikuwa wamejaa huzuni. Wanahuzunika, wanafungwa, hawafurahii. Hakuna ambaye anapenda kufungwa.
Kufungwa.
Na kufungwa kwa Yanga kunazidi kuishusha brandi ya Yanga. Yanga ni kubwa, Yanga ni ya vikombe.
Hata kiwa kidogo vipi?
Yanga ni klabu ya Hapana.
Mbona Mapinduzi walichukua?
Walichukua kwa sababu hawakuichukulia poa. Ile michuano Yanga walikwenda tunalitaka kombe. Si uliona? Simba walikuja wakachukulia poa, Yanga wakalibeba kombe. Itakiwa kwa msimamo ule ule wangekuja na kwenye Kagame Cup wangefanya ile ile ambacho wamefanya Mapinduzi, wangelibeba Kagame.